Tarehe 26 ya mwezi wa pili mwaka 2025 Zanzibar, The Mora pale walipata bahati ya kuhost tuzo kubwa sana nchini I mean Africa ambazo ni Trace Awards. Zilifanyika pale. Kuna namna fulani, kuna vitu havikukaa sawa, na katika vitu hivyo ambavyo havikukaa sawa ni pamoja na Alikiba kuto perform. Ukiuliza kwa management na nini, utaambiwa tu utaratibu haukuwa mzuri. Utaratibu wa kuhandle wasanii ambao walikuwa pale kwa ajili ya performance haukuwa mzuri. Mimi mwenyewe nilikuwa pale, nilikuwa napita kwa watu, naenda kuuliza kule, jamani, Alikiba amekaa wapi? Nilikuwa nataka nipate hata zile videos Alikiba alipokaa and all that, lakini sikuzipata. Sasa Mwijaku ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa akizungumzia mambo ya muziki, mambo tofauti tofauti, hasa kwenye muziki. Yeye anasema management ya Alikiba kama angekuwa na uwezo ndani ya Kings Music wote angewaachisha kazi mara moja. Hawafai kwa kila kitu. Nitakuja kukusomea. Hii ni post yake ya kwanza ambayo pengine hakuelewa utaratibu ambao ulikuwa pale. Then nitakuja kukupa story nyingine ambayo alizungumza kuhusiana na Trace Awards. Karibu sana, I mean karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, I'm tired but I have to do this because you deserve to know everything, right? Oh yes, mi niko hapa na Silent Ocean. Wao kama kawaida wanatoa sehemu tano duniani mizigo kuileta nchini Tanzania. Wanatoa Dubai ambapo pale wanatumia kampuni yao ya Kilimanjaro Star Cargo, lakini pia wanatoa China, wanatoa Uturuki, wanatoa India pamoja na nchini Marekani, wanaleta hapa nchini Tanzania. So kwako wewe Mtanzania ambaye ni mfanyabiashara, unatamani kutoa mizigo yako sehemu hizi tano kuleta nchini Tanzania, that's your opportunity kufanya kazi na Silent Ocean, kwa sababu wao pia wanakuambia ukiagiza nao haujapoteza. Karibu sana, wacha nikusomee kile ambacho Mwijaku amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Actually, Mwijaku kupitia ukurasa wake ameandika hivi. Nasema hivi, management ya Alikiba, kama ningekuwa na uwezo ndani ya Kings Music, wote wangeachishwa kazi mara moja, hawafai kwa kila kitu. Alafu akamtagi kwenye caption akamtagi Alikiba, akaandika, Alikiba, unatakiwa kuvunja bodi na management yako bosi wangu, wanakuhujumu Kings Music Records, akawatagi hapo. And then akaja kuandika kama dongo kwa Diamondplatnumz, akaandika Mwambino kabeba magari, kabeba hawara yake na kabeba hela zake na mkopo na kavaa manyavu nyavu, ila tuzo kachukua Rema ambaye alikuwa so simple. Jifunze, acha ujuaji na shobo. And then kwenye caption akaandika mpeni, ameandika moeni, na nafikiri alitaka kuandika mpeni if I'm not mistaken. Anasema mpeni salamu, magari yakirudi salama ashukuru Mungu. Akamaliza kwa hapo. So ni kama Mwijaku hakuwepo eneo la tukio, lakini alikuwa anafuatilia. Kuna namna fulani aliona kuna disappointments ambazo zilitokea, so akaona si mbaya akiandika maoni yake, na kama kawaida Mwijaku amekuwa ni mtu wa namna hiyo, kwenye vitu tofauti tofauti anatolea maoni yake. So hapo ametoa maoni ya namna ambavyo management ya Alikiba anaona haikufanya kazi kwa usahihi, lakini pia ametoa maoni yake kwamba namna ambavyo Diamond alipania hili, alidress kwa kupania kwa mujibu wa Mwijaku. I don't know about that. Alibeba hela zake, alimbeba mwanamke wake ambaye ni Zuchu, magari yake. Ulikuwa ukiingia The Mora Zanzibar pale, ulikuwa unakutana na Simba, Simba 1 and Simba 2. So anaona kama ali complicate vitu, lakini Rema alienda so simple, ila akaondoka na tuzo tatu mfululizo. I don't know about that. Lakini nafikiri utakuwa kwenye nafasi sahihi ya kumjudge Mwijaku. Mimi siko kwenye eneo hilo. So ulilonalo lolote, you know where to drop your comments. So drop it and drop it now, and usitukane wala usiweke lugha yoyote ambayo italeta mkanganyiko. Oh yes. Mimi ni Bintu Jerry, naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.